Haya, tuko pamoja batazamaji wa iycsigntv, tuli Boise State, Idaho, and we got Boaze and Dimoy Iowa playing today. Tolalomo iycsigntv, shout out, tuko pamoja. Ya tuko kwenye iycsigntv hapa Boise, Idaho, na tuko na kocha wa Banaponga au Dimoy Iowa. Kocha, za saizi kwanza, na ongera sana kwa mtanange wa leo.
Tunashukuru tuko salama.
Shikio kiongea bembe.
Hapana, siongee Kibembe, naongea Swahili.
Ah, sorry.
Lakini kocha Joe wangu anaongea Kibembe kama tutaongea naye.
Ya. Wope ala tatu. Tutajitahidi na sehemu Kiswahili.
Yeah.
Ya. Kuna neno yenye utazaambia mashabiki au watazamaji wa IYC na au na watazamaji wa timu yako, utazaambia nini?
Neno kubwa ambalo tawaambia kwanza, hongereni sana. Maana hapa Boise tulikuwa tumesikia makelele mingi sana kwa ajili ya hii timu, na ni timu rafiki sana kwa upande wetu, ni timu ambayo tunaipenda, na hivi tutawaambia tu mashabiki waendelee kushabikia hii mambo ya kabumbu, mambo ni mzuri sana, maana hii mchezo wa football ni mchezo mzuri ambao unapendeza kila mtu.
Ndiyo.
So mashabiki wa Demoy, mashabiki wa hapa, sisi wote wa African tuendelee kushabikia timu zetu, ni vizuri sana.
Ya, kama unavyosikia kocha alisema muendelee kushabikia timu, na mashauri kwa wale vijana ambao hawajitengi kuhusu vitu vya mpira, utawaambia nini?
Wangejaribu kujikaza kwa maana mpira ni kitu kia mzuri, kinafikisha mtu mbali. Sasa vile hapo Marekani 2026 to 2026 kutakuwa hapo Mondial. Kama unaweza kuwa mpete chance ya kucheza wale mzuri, unaweza pata kisi ya kuingia ndani ya klabu ya mkubwa.
Ndiyo.
Unajua hapa kabumbu mpira ni kitu ambao kinaweza kubadilisha historia ya mtu kwa karibu sana.
Ndiyo.
Yeah. Yani watu ambao wapende kujiunga tunawakaribisha wajiunge wacheze mpira, ni mzuri.
Ya, hivi unasapoti zile timu ambazo huwa zaidi sana maplayer na makocha wanasapoti kitu ya kugusa, yes, unajua tena.
Kugusa nini, pombe ama dawa?
Pombe.
No, timu yetu upande wetu sisi watoto tuna watoto wadogo ambao hatupendi kabisa watumie hiyo kitu.
Ndio.
Na unajua hali ya Marekani hapa na mpira haipendezi na pombe.
Ndio.
Kama unaweza kuwa utakunywa pombe labda kama hauna mazoezi wala kama hauna game, lakini kama kuna game ni vigumu sana tukutie kwenye uwanja.
Asante sana kocha. Na huyu kocha wa Banaponga Iowa, kocha John. Ya, asante sana kocha kwa kutushauri mambo kama hayo, na tuko kwenye iycsigntv, na sijui utawashauria nini watazamaji wa iycsigntv.
Tunawasalimia watazamaji na tunasema hongereni sana. Tunajua kama mko hapa kwenye hii mji mnatupokea vizuri, na kila mtu ambao tuangalia usipite bila kusubscribe kwa hii channel, maana tunawapenda sana.
Asante. Asante.
Asante.
Asante sana kocha. Ya, kijana huyu hapa sijui kwa majina unaitwa nani?
Kwambia bia, kwambia bia.
Hilo hola kombe ya kombe kacha ono oh no me wa saidia to bembe Swahili.
Saidia, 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 saidia. Vyote tu.
Sasa baomba kana mona mwa echele chile chinga.
Go go!
Gogo, Kibembe.
Go go, unakatala interview.
Kibembe. Sema Kiswahili.
Echele ile chinga.
Kiswahili, Kiswahili.
Kichele yenyewe mlibeba ni ngapi?
Ngapi hizi?
1000.
1000 hiyo.
1000.
1000. Na mimi na nisikia hapa ba play ba huku banaka ba dance, banaka jua kudensi sana.
Ya.
Big up comment, big up comment.
Yangu wedding hapa tulia peti, yangu wedding inatafika. Mimi niko naona bakia ni densia.
Sema awe.
Nataoa mie.
Sema awe.
Bakia ni densia hapa ba madami.
Sema awe.
Na kango ya pole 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 pole.
This my fucking film.
Pole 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 pole.
Ni interview mie, ni interview mie. Mimi mkubwa.
Yeah, so yeah, okay.
Mimi ndo nilifunga goli ule namba 7.
Yeah, sijui kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ephraim Lo E on my Instagram.
Ya, kwa mchezo wa leo au mtanange wa leo utaweza sema nini mawili matatu?
Mchezo wa leo kwa kivyangu mie nilicheza na watoto wadogo sana. Ibo wazini watoto wadogo.
Baadaye
Baadaye nilikuwa cheza baadaye kwa mariage.
mimi sikuwa jua ka dance, nataoa mie. Nataoa bozi player tafadhali. Mimi niko nahitaji ba dancer, ni film, mimi nataoa.
Napenda ule namba watentire ule namba 2, lakini cheza ule na iposti watentire, lakini cheza kwa mariage yangu.
Tunataoa.
Na mariage yako lini baba?
Wewe sijali na lini ndako watentire wa Boaze kicheza kwa mariage yangu.
Usijali na hiyo, tutakuinvite sonyo.
Watentire na
Tunataoa sie pamoja hivi.
Ya, wamesema kitu neno ni we bale obo we ya shike unatenda obo we vile Meswahili.
Obo
Alisema nini? Oh, kubukwe.
Ukweni.
Ukweni, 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 tuko ukweni hapa so ndio hivyo.
Ukweni, okay, kiufupi ukweni.
Yeah, tuko pamoja. Tulikuwa na vijana wa Iowa Des Moines ya Bana Ponga.
Des Moines public. Ele pong, hapana bana ponga.
Utagusa,
Iti
Ele Ponga.
utagusa, utagusa,
ele ponga, utagusa.
Ele Ponga.
utagusa.
Okay. Asante sana. Mimi ni mtangazaji.
Utagusa wewe gusa.
Okay, no, okay.
So leo nilikuwa mtangazaji. Next time tutakuwa mkiwanja pamoja.
Safi.
Utakuwa kiwanza.
Yeah.
Utakuwa si ndio utapigwa 10.
Wakimbia.
Hakuna shida.
Ukicheza tunapiga 10.
Hakuna shida.
Unaona tena leo? Kio ni automatic. Unaona leo tunasikia huruma. Last year tumepiga 5 kwetu.
Tunasikia huruma. Bana.
Kwetu tunapiga 5.
Ndio.
Huku tunakia sikia huruma tukapiga tu 2-1.
Unaona mtupokea vizuri sana, tukaanza basikia huruma, mkatununulia madrinki.
Hapa muna composure.
Mtupokea vizuri sana. Okay, yeah, you guys are just nice guys.
Asante kwa kupokea. Asante kwa kutupokea sana. Asante
Neno ya mwisho kwenye watazamaji wa iycsigntv.
kwa
Hey, subscribe to Young Gogo, rapper, best rapper in DMI, you feel me?
YNG.
YNG shit, we out shit, type shit.
Haya, tuko pamoja.
Pesa. Ndio, tuko pamoja.
Ya vijana wa Iowa hawa hapa wana vijana, sijui una neno gani ya kusema? Sema neno moja.
Awe, ele ponga bashi mingi papo.
Ele bashi ele katenda awe.
Ponga mingi. Amedeni ni
Ele bonga.
Ele ponga. Awe bashi mingi. Geuza.
Geuza, geuza, geuza. Sema awe.
Kaungwa ono mobolwa atende.
Awe. Opo live.
Ni bale falanga ni baba lele twa.
Ya anko wetu ako mjengoni, Anko Amzu. Mashabiki kibao wamesha timba. Ya ule pale anaitwa Origo. Ya kijana ule. Ya afu tuna mashabiki mabinti mabinti kule wameshafika mjengoni. Ya wale kule watoto wazuri wazuri. Asante sana, tuko pamoja.